Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, na kitu ambacho ninataka nikuonyeshe leo ni maajabu ya kitunguu saumu. Ingawa wengi mnakidharau, mnakiona ni kitunguu cha kawaida, lakini hapana, si kitunguu cha kawaida kama kitunguu maji. Kulingana na tafiti zaidi ya milioni 110 zilizofanyika hapa duniani, zimegundua ya kwamba kitunguu saumu kina maajabu mengi sana. Unaweza ukafanyia mambo mengi makubwa, hasa kiupande wa afya. Wengi wamekuwa kikariri ya kwamba kitunguu saumu inabidi kitumike tu kupikia pilau na pia kufanyia biashara, lakini kitunguu saumu ni kitunguu ambacho kina faida kubwa sana endapo utakitumia kwa njia ambazo nitaelekeza hapa, na zitafanya uwe na matokeo ndani ya siku chache, lakini pia utafurahia pale ambapo matatizo yako yanakwenda kuwekwa sawa na kitunguu saumu. Huenda Mungu ana kusudi ambalo ametuficha katika mmea huu wa kitunguu saumu, lakini sisi hatufahamu. Lakini kuna ukweli ambao umeshafanyika kisayansi na imebainika ya kwamba kina maajabu mengi sana. Ni jinsi tu utakavyokitumia. Endapo utakitumia vizuri, kinaweza kukusaidia sana huku na kule, hasa kwa upande wa afya. Moja ya maajabu ya kitunguu saumu ni kwamba ukichukua kitunguu saumu ukachukua na asali pamoja na limao, ukitengeneza mchanganyiko ule na kuutumia, unaweza kukulinda dhidi ya magonjwa kama upungufu wa nguvu za kiume, ambalo ndiyo tatizo kubwa hasa hapa mjini, pamoja na gonjwa la malaria. Lakini pia imesadikika ya kwamba ukichukua kitunguu saumu ukachanganya pamoja na limao ukatumia basi mchanganyiko ule kwa muda wa wiki moja, hii inakukinga dhidi ya maradhi ya malaria. Lakini pia utakuwa umewatengenezea sumu mbu ambao watakung'ata, basi wataweza kufa hapo hapo baada ya kunyonya damu yako. Lakini pia imesadikika ya kwamba hata ukitumia kitunguu saumu kama mafuta ya kujipakaa au ukatumia mafuta ya kitunguu saumu, inasadikika ya kwamba hii nayo ni kinga dhidi ya bakteria wale ambao wanatokana na jamii mbalimbali za wadudu au wanyama ambao wanaweza kuambukiza bakteria hao na wakakusababishia magonjwa. Haya ni maajabu ya kitunguu saumu. Huenda Mungu kuna kitu kaficha ndani ya kitunguu saumu, sisi hatuelewi. Lakini pia kitunguu saumu hichi hichi ukikichukua na kuweka katika sehemu za viungo vya mwili wako, yaani namaanisha miguuni au sehemu za kwapani, huwa usiku kinafanya kazi ya kunyonya uchovu ambao utakuwa umetokana na usingizi, lakini pia huwa kinanyonya magonjwa. Hivyo ukichukua kitunguu saumu wakati ule wa kwenda kulala ukakivalia ndani ya soksi na kisha ukalala ukiwa tayari umesha kipondaponda, basi hii kusaidia kabisa kunyonya uchovu pamoja na magonjwa yale ambayo yanakuwa ni ya kuambukizwa kwa vimelea. Lakini pia hupunguza hata makali ya magonjwa yale ambayo sio ya kuambukizwa, yale ambayo unakuta mtu kazaliwa nayo. Lakini hayo hayatoshi. Lakini pia maajabu ya kitunguu saumu inasadikika ya kwamba huwa kinasafisha ubongo, hasa pale unapokitumia, hasa kwa wale wanafunzi ambao mnafelifeli sana darasani, akiwemo mmoja wao ni mimi mwenyewe. Ningalijua ningalitumia kitunguu saumu wakati bado nasoma, lakini ndo hivyo, muda ushapita, siwezi tena kurudia shuleni. Hivyo nawasihi wale ambao mnasoma bado mtumie kitunguu saumu mara kwa mara, kwa sababu kinasafisha ubongo, lakini pia huondoa hali ya uchovu katika ubongo na pia huupa ubongo nguvu ya kuweza kufikiri na hivyo kujikuta ni mtu mwenye akili nyingi sana darasani endapo utakitumia mara kwa mara. Je, Mungu akupe nini kama mambo yote hayo ya siri yapo katika kitunguu saumu? Hayo hayatoshi. Endapo utakitumia kitunguu saumu mara kwa mara, basi kina faida nyingi sana kutumia mara kwa mara, kama kuimarisha mifupa, lakini pia kuimarisha fizi. Mpaka nimechapia, yani fizi sio fidhi. Lakini pia huongeza ubora katika mbegu za kiume ili uweze kuzalisha Lazima mbegu zako ziwe ni bora na zenye nguvu, hivyo huboresha mbegu za kiume na kujikuta basi mwanaume kuwa na nguvu za kiume zilizoshindikana hapa duniani. Hii yote ni siri ya kitunguu saumu. Mambo haya yamejificha kwa siri sana, lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya afya, ndipo utaweza kugundua mambo yote haya yaliyojificha ndani ya kitunguu saumu. Lakini hayo hayatoshi pia. Kitunguu saumu husadikika kuimarisha seli za mwili za ulinzi, lakini pia huongeza ubora wa ngozi yako na kuonekana ni ngozi nzuri yenye mvuto ambayo itapendwa na kila mtu. Hivyo nakushauri tumia vizuri kitunguu saumu ili upate manufaa. Usitumie kibiashara tu, bali hata wewe uwe ni mstari wa mbele kukitumia kitunguu saumu ili faida zile unazozipata basi uwajulishe na kuwafahamisha wenzako, ili nao wawe ni watumiaji wazuri wa kitunguu saumu ili wapate afya iliyo bora na kuweza kushiriki katika kazi mbalimbali za kijamii. Hayo hayatoshi, kitunguu saumu kina faida nyingine kubwa ambayo hii na imani kila mmoja ataipenda, ni kwamba kitunguu saumu huwa kinaongeza muda wa kuishi. Haya ni maajabu. Ingawa watu wa dini mtasema mwenye uwezo wa kuongeza ama kupunguza muda wa kuishi ni Mungu, hiyo tunakubaliana nayo, lakini huwezi ukaiweka afya yako kwenye hatari alafu useme utaishi kwa muda ambao Mungu amekupangia. Hiyo ni no. Hivyo lazima uangalie afya yako inaendaje, ndipo utaweza kuishi kwa muda ule ambao Mungu amekupangia uishi. Hivyo basi, kulingana na tafiti za kisayansi ambazo zimefanywa, inasadikika ya kwamba kitunguu saumu kinaongeza urefu wa maisha endapo utakitumia mara kwa mara, kwa sababu kinakwenda kubalansi mfumo mzima wa mzunguko wa damu na kuweza kupunguza magonjwa kama ya presha, iwe ni ya kushuka au ya kupanda. Lakini pia kina balansi homoni za mwili. Kama ulikuwa ufahamu kwamba ufupi ama urefu wa maisha yako inategemea na mfumo mzima wa mwili wako. Endapo mfumo wako basi wa mwili utakuwa una matatizo, basi ni rahisi sana kuishi kwa muda mfupi, lakini endapo utatumia kitunguu saumu, basi kitakupa faida kama hiyo. Kama Mungu alikupangia miaka 102 ama 500, basi utaishi miaka hiyo hiyo endapo utaendelea kukitumia kitunguu saumu. Haya ni maajabu. Ingawa yapo mengi zaidi ya haya, ila nimetaka kufahamisha tu haya machache. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya DMendTV ili uwe unapata taarifa zetu mara pale tu tunapoziweka hewani, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. Niseme asante sana, lakini pia nishukuru kwa muda wako, kwani muda wako ni thamani. Hivyo tukushukuru na tuseme asante sana. DMendTV for life better.
DMendTV Music Movie kwa burudani. Karibu na subscribe, usisahau pia kulike na kucomment, pia share.